He. Haya, aliyekupa ruksa kwenda shule nani?
Mamdogo, mitihani tunaanza mwezi ujao. Mwalimu katusisitiza twende shule tujiandae na mtihani.
Sasa sikiliza, mimi ndo mwenye ruksa kukwambia wewe nenda shule au usiende. Nenda ndani katoe nguo zako.
Lakini mamdogo,
Nimekwambia katoe nguo zako. Tena uchukue hizo tia kwenye beseni na hizo nyingine fua. Kione kwanza. Lakini mamdogo. Ovyo.
Niambie. Tangu kaka amlete yule mtoto pale nyumbani, yaani sina uhuru hadi nafasi sasa.
Kwa hiyo mtoto ndo anakutia wewe ugumu biashara zako.
Hivi
Utaacha lini kuuza mwili wako?
Yaani wewe unataka mimi niwe kama wewe, nifungiwe ndani?
Hebu badilika, tengeneza kesho yako. Umri unaenda huo.
Mimi? Hello.
Uko wapi mrembo?
Niko tu nyumbani, nimeboreka.
Unaweza kuja hapa baa mpya sasa hivi?
Naweza nakuja.
Okay, utanikuta.
Haya, poa. Kitu kimejibu. Wai. Wewe badilikaga.
Kwa kweli.
Na wena. Vipi, unaumwa? Hapana, niko sawa. Mbona umekaa mlangoni? Shuleni sijakuona. Mamdogo, tangu asubuhi alivyoondoka kanifanyisha mikazi, yani na njaa hapa, sijala kitu chochote tangia niamke. Basi twende nyumbani, itakuwa mama kaniachia chakula, twende tukale. Sawa. Odi. Odi. Shikamo. Na yupo.
Anauma.
Kwa leo aende shule. Sawa, mpe pole.
Wewe uko uchangamke, ufanye usafi, uoshe vyombo na uchote maji ujaze ndoo zote, tunaelewana?
Mtoto mpumbavu nini? Yaani unakaa tu njiani au umetumwa? Uone barabara hii?
Kama unampenda mwanao, nenda kamchukue. Mwanao anateseka sana, haendi shule, anafanya kazi za watu wazima, muda mwingine hali.
Wewe jambo.
Jambo.
Sasa chukua begi lako tuondoke. Na fanya haraka tuondoke.
Hata taarifa. Wewe kaka vipi?
Wetuli. Mbele ndo michezo yako ya kukaba watu, naenda kumwambia baba.
Alafu mtoto mara ngapi nakwambia mambo ya kunifuatilia? Endelea nitakupiga makofi.
Mamdogo. Angazi upo mdogo. Mama yako amekufa. Baba yako anakupeleka kwa ndugu yake ukalelewe. Alafu anakutesa kama vile ulivyokuwa unanitesa mimi, ungejisikiaje?